Majina anaitwa Hassan Kuku, ni mkurugenzi wa kampuni ya Eagle Entertainment yenye makao yake makuu Sengerema, mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu waandishi wa habari, kabla ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika hapa, lakini pia kuwajalieni nyie waandishi wa habari kufika hapa bila kuwa na matatizo yoyote. Ndugu zangu, lengo la kuwaita hapa ni kuja kuzungumza na nyie mawili matatu kuhusiana na swala letu la tuzo ambazo tumekuwa tukizifanya kila mwaka, kwa sababu wengi ambao mpo hapa mmekuwa mkihudhuria tuzo hizo. Ndugu zangu, kama mnavyojua, tuzo hizi tumezianzisha mwaka 2001 tukiwa na tuzo 12 na tulizianzisha tukiwa katika level ya wilaya, lakini kadri tulivyokuwa tukiendelea tuliweza kuzitanua kutoka tuzo 12 mpaka tuzo 21. Huu ni mwaka wa 4 toka tumezianzisha tuzo hizi, na kama mnavyoona kwenye mabango yetu hapa, kwenye t-shirt zetu, kwa maana hizi nyota zimepresent hizo tuzo ngapi? 4, kwa maana ya miaka 4. Lengo la kuwaita ni kuja kuwaelezea na kuelezea umma kuhusu tuzo za mwaka huu 2024. Kwa mwaka huu tumepanga kuzifanya hizi tuzo kuwa za kanda ya Ziwa, tukiwa na maana kwamba kanda yetu ya Ziwa kwa maana ya mikoa 6 tumekuwa hatuna tuzo hizi. Sasa baada ya mimi kukaa na kamati yangu tukashauriana, tukasema kwa nini tusije na kitu kama hiki ambacho kitakuwa kinaibeba sura ya kanda ya Ziwa. Lakini mwisho wa siku makubaliano yetu sisi ikawa ni twendeni na wazo la kuzifanya kuwa tuzo za kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tumewaita hapa kwa ajili ya kuzitambulisha hizi tuzo kwa maana ya kanda ya Ziwa, lakini pia kujua utaratibu wa hizi tuzo zitakuwaje, zitafanyikaje, tutawapataje washiriki na mambo mengine. Ndugu zangu, kama nilivyosema, tuzo hizi ni za kanda ya Ziwa, lakini tuliamua kuzifanya ziwe sehemu ya Sengerema kwa maana ya identity, kwamba ndiko ziliko anzishiwa. Kwa maana hiyo tukaona kituo cha kutukutanisha wote iwe ni Sengerema. Kwa hiyo hata hizi za mwaka huu zitatokea Sengerema, kwa maana mikoa yote 6 tutaikaribisha Sengerema. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyojua, leo pia ni siku ya kufungua pazia la kuwapata washiriki. Tutawapataje? Ndio maana tukawaita ili pia nyie mtusaidie kufikisha habari kwa makundi yote ambayo tumekusudia kuyashirikisha katika tuzo hizi. Na kwa nini tunafanya hizi tuzo? Tunafanya hizi tuzo kwa sababu ya kuwaongezea thamani wahusika katika sekta mbalimbali. Tumekuwa na vipengele vingi sana ambavyo watakuja kuviongea wenzangu hapa, na tunafanya hivi kwa sababu si tuliona watu wanafanya vitu vingi sana katika jamii, na kwa sababu wanafanya vitu vingi sana katika jamii, sisi kazi yetu ni kutambua mchango na thamani ya vile vitu wanavyovifanya wale watu. Ndio maana tukasema tuje na ili wazo la tuzo kwa level ya kanda ya Ziwa, ili at least mikoa 6, kwa sababu watu wanafanya vitu vingi. Kuna wasanii, kuna waigizaji, kuna wapiga picha, kuna kada mbalimbali ambazo baadaye mtakuja kusomewa zile category. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa mwaka huu dirisha sisi tutalifungua leo tarehe 2 mwezi wa 10, na Mungu akitujalia tunategemea tulifunge tarehe 23 mwezi wa 10, kwa maana ya kuwapata washiriki na kufunga kwa ajili ya kupisha mchakato mwingine. Lakini pia kama mnavyojua, tuzo za mwaka huu tumetoka kwenye tuzo 22, leo hii tuna tuzo 28. Ni tumepiga hatua kiasi fulani kutoka tulikoanzia mpaka tulivyo sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, picha halisi ndio hiyo. Lakini pia mwaka huu tunategemea Hata mgeni rasmi kwa maana ya atakaye kuja kwa ajili ya kusimamia zoezi zima, tunategemea Mungu akitujalia tumwalike naibu waziri mkuu ili aje kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii. Na wengi mnajua waandishi wa habari mliokuja katika misimu yote, hata eneo la kufanyia tuzo hizi tumebadilisha, sio lile eneo ambalo tulikuwa tukilifanyia miaka yote. Kwa mwaka huu tumetafuta eneo ambalo ni kubwa, ambalo litakuwa lina uwezo wa kubeba kila kitu. Kwa hiyo kwa sababu hizi hatua zinaendelea, kuna siku tena tutawaita waandishi wa habari kwa ajili ya kuja kutembelea maeneo hayo na kujionea mazingira halisi ya sehemu utakazo kwenda kufanyia nini? Kufanyia hizi tuzo. Lakini pia kama mnavyojua ndugu zangu, kitu kama hiki kinachukua gharama kubwa sana. Na kwa sababu kinachukua gharama kubwa sana, kuna wakati sasa tunahitaji sana nyinyi mtusaidie kuwaelewesha, kuwaelimisha makampuni, taasisi binafsi, mashirika ya kiserikali na yasiyokuwa ya kiserikali ili kuja kuwekeza katika tuzo hizi. Kwa nini tunasema hivyo? Ili kitu kiwe bora zaidi kinahitaji bajeti nzuri zaidi. Kwa hiyo kupitia nyinyi waandishi wa habari, na imani kabisa mtakavyoweza kuipushi kitu ndivyo itakavyoweza kutusaidia kuwapata wadau, kwa maana ya wadhamini, mtu anahitaji kuwekeza katika tuzo hizi. Kwa hiyo pia niwaombe sana nyinyi kuwa sehemu ya mabalozi katika mradi huu. Kama mnavyojua, kila tuzo zinakuwa na taratibu zake, na kwa sababu zina taratibu zake, sisi pia tumekuwa na taratibu zetu ambazo kama nilivyosema atakuja kuzieleza ndugu yangu hapa Sengo na wenzangu hapa. Kwa nini sisi zinakuwa za utofauti na tuzo zingine? Kwa sababu sisi hatudili na upande mmoja. Kama ni wasanii, mnavyojua ni tuzo za wasanii tu. Sisi tunakula kote, uwe mjasiriamali, uwe mkulima, uwe mwandishi wa habari, uwe msanii, uwe mwigizaji, uwe mchoraji, uwe mpiga picha, uwe DJ. Kwa maana hiyo tumeitengeneza katika sura hiyo kwamba kila mtu ana thamani ambayo anatakiwa aipate kupitia tuzo hizi. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa sababu pia ya muda, nilipenda niwapitishe hapo ili mjue malengo yetu makubwa ni yapi. Lakini pia kama mnavyojua tumekuwa na changamoto nyingi, lakini pia lazima tushukuru. Tumekuwa na watu wengi tu ambao wamekuwa wakijitokeza kwa kidogo walichonacho. Nimshukuru sana mkuu wa wilaya ya Sengerema, mama yetu Senyingaga, amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha tuzo hizi zinafanikiwa.
Majina yangu naitwa Albert G. Sengo, meneja wa promotion katika tuzo hizi za Eagle Entertainment kwa mwaka huu 2024. Niwashukuru kwa ujio wenu hapa, nikiamini kabisa kwamba kwa kile ambacho tunachokwenda kukiwasilisha kitakwenda kuwafikia walaji. Mimi nisipoteze muda, niende moja kwa moja kutaja hizo tuzo ambazo safari hii tutakuwa nazo. Ni tuzo takribani 28. Tuzo 28, lakini pia kuna tuzo nyingine ya 29 ambayo itakuwepo katika vitengo hivyo. Kwanza kabisa tutakuwa tuna Best Male Artist of the Year, yani huyu ni msanii bora wa kike wa mwaka. Vile vile tutakuwa tuna tuzo ya msanii bora wa kiume wa mwaka. Hali kadhalika tutakuwa tuna wimbo bora wa mwaka. Tutakuwa tuna Best Music Video Director of the Year, yani mwongozaji bora wa filamu za muziki wa mwaka. Na vile vile tutakuwa tuna mpiga picha bora wa mwaka. Hali kadhalika tutakuwa tuna tuzo ya tamasha bora la muziki la mwaka. Vile vile tutakuwa tuna MC bora wa mwaka. Kama hiyo haitoshi, tutakuwa tuna DJ bora wa mwaka. Na tutambue kabisa kwamba tuzo hizi zinahusu watu wa kanda ya Ziwa, ndio watakao wanahusika na kunufaika na tuzo hizi. Vile vile tutakuwa tuna mtangazaji bora wa mwaka kutoka katika vituo vyetu mbalimbali, either television au radio, atapatikana. Vile vile tutakuwa tuna filamu bora ya mwaka. Tutakuwa tuna tuzo vile vile ya mwandishi bora wa habari za mazingira, na hii itakuwa ni katika kuhamasisha kuhusiana na utunzaji wa mazingira, jinsi gani huyu mwandishi aliweza kuibua changamoto mbalimbali ambazo mwisho wa siku zikaja zikafanyiwa kazi na mapinduzi yakaja yakapatikana, na mwisho wa siku tuko katika taifa ambalo liko salama zaidi. Kwa hiyo tutakuwa tuna tuzo hiyo ya mwandishi bora wa habari za mazingira. Hatujaishia hapo tu kwa waandishi wa habari. Tutakuwa tuna tuzo ya mwandishi bora wa habari za kupinga vitendo vya ukatili. Moja kati ya sehemu muhimu sana hizo. Ukatili wa kijinsia upo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo this time pia tutawajali watu hawa, tuone jinsi gani tunavyoweza kuwahuisha na mwisho wa siku wakahamasika zaidi kuandika habari hizi za kupinga na kuzuia vitendo vya ukatili katika jamii. Tuzo ya 14 ni msanii bora chipukizi wa mwaka. Tunataka kwa wale waliopo, basi wale wengine ambao wanakuwa sasa pia na wao wanapewa moyo, waone kabisa kwamba wana safari ndefu ya kuweza kufanya mambo makubwa zaidi ili kuleta mapinduzi katika masuala mazima ya sanaa. Vile vile tutakuwa tuna msanii bora wa mwaka wa hip hop. Tunajua hip hop mara zote imekuwa ni moja kati ya majukwaa ya muziki ambao unapeleka mashairi yenye kughani kuhusiana na maisha halisi. Sasa ndani yake kutakuwa kuna vigezo ambavyo vitakuwa vimezingatiwa humo kuona jinsi gani basi masuala ya mashairi kugusa jamii na vile vile kuhamasisha vitu ambavyo ni positive zaidi yanazingatiwa. Tuzo ya 16 ni kundi bora la wajasiriamali. Kwa hiyo kundi bora la wajasiriamali litatizamwa na litakuwa kuna vigezo vyake. Nia na madhumuni ni yale yale tu kwamba tupate wajasiriamali wanaojitambua, wajasiriamali walio na kiu ya maendeleo. Tuzo ya 17 ni mwigizaji bora wa kike wa mwaka. Filamu zinafanyika katika maeneo mbalimbali kanda ya Ziwa, lakini mwisho wa siku, je, wale waliomo mule ndani wanatambua umuhimu wa kufanya vyema au kufanya kazi kwa ushindani? Basi tuzo ya mwigizaji bora wa kike wa mwaka itakwenda kuzungumza. Mwigizaji bora wa kiume wa mwaka pia kwa upande wa wanaume tutawatizama katika muktadha huo. Tuzo ya 19 ni Best Film Director of the Year, mwongozaji bora wa filamu kwa mwaka husika 2023 2024, naye atakwenda kutafutwa. Tuzo ya 20 itakuwa ni Best Music Producer of the Year, producer mkali wa muziki atasakwa na kupewa tuzo yake. Alikadhalika tuzo ya 21 itakuwa ni msanii bora wa muziki wa asili. Muziki wa asili tunaona jinsi gani ulivyo na nguvu upande wa kanda ya Ziwa, na kuna wengine ni mashahidi wakina Nchi Baba wanaingia huko vijijini, wanakutana na muziki unapigwa disco mwanzo mwisho wa asili. Sasa je, hawa ambao wanaleta mapinduzi haya na vile vile kuhudumisha mila na desturi za sisi wana wa kanda ya Ziwa, tunawatizama vipi? Wanajivunia vipi kuhusiana na mafanikio yao? Kipi kielelezo? Basi Eagle Entertainment Awards kwa mwaka 2024 zitakuwa ndio kielelezo cha kuonyesha thamani yao. Tutatizama vile vile wimbo bora wa mwaka muziki wa asili. Katika nyimbo hizo hizo ambazo zinafanywa na wasanii hao, tutatizama kwamba ni wimbo gani ambao umeweza kuwatikisa watu, aidha kutoka kabila la Wahaya, kutoka kwa Wasukuma, kutoka makabila yote ambayo yanazunguka kanda yetu ya Ziwa hapa. Tutakwenda kutizama wimbo upi hasa ambao una vigezo hivyo vya kuwa wimbo bora wa mwaka muziki wa asili. Tuzo ya 23 itakuwa ni msanii chipukizi wa mwaka. Tutakwenda kumtizama huyo kwa vigezo vyake, na vile vile kutakuwa kuna Best Upcoming Director of the Year. Kuna madirector pia ambao wanakuja, wanachipukia, na tunaona kabisa wanakuja na wanasema wanakuja na vihusishi vya kibunifu katika soko.
Tunaona hata katika tasnia mfano za habari wanakuja vijana ambao wanakuja na mawazo mapya. Pia katika upande wa masuala ya uongozaji filamu pia kuna watu ambao wana kariba kama hizo. Kwa hiyo huyo pia ana tuzo yake. Na vile vile tutakwenda kutizama Best Female Gospel Artist of the Year, msanii bora wa kike wa muziki wa Injili. Tunaona kabisa kanda ya Ziwa wasanii wetu wengi tu wanafanya vizuri, wengine wanatoka wanakwenda kufanya wanakwenda kupata ajira za muziki wa Injili katika mikoa mingine na kadhalika na kadhalika. Sasa tunataka tuanze kuwathaminisha kutoka hapa nyumbani. Tuzo ya 26 itakuwa ni Best Female, I mean Best Male Gospel of the Year, si ndio? Gospel Artist of the Year. Kwa hiyo pia kwa upande wa wanaume tutakwenda kumtizama ni nani ambaye kaibuka kinara katika sekta hiyo, ili mwisho wa siku tumpe stahiki yake. Tuzo ya 27 itakuwa ni wimbo bora wa muziki wa Injili. Tutakwenda nao kuangazia kwa vigezo ambavyo tayari vimekwisha ainishwa na kamati. Na tuzo ya 28 itakuwa ni Best of All Time Traditional Artist, yani msanii bora wa miaka yote katika muziki wa asili. Tuna mifano mingi tu, siwezi nikapiga debe sasa hivi isije tukasema kwamba tumepanga, lakini kwa jicho la mtu mmoja mmoja anaweza akasema kabisa kwamba kuna mama yule kafanya vizuri, kuna baba yule kafanya vizuri, wakina Manoni, sijui wakina Saida nini, wote wanaingia katika huu mchakato ili mwisho wa siku tupate yule wa muda wote. Ni nani ambaye kaweza kung'ara hivyo na akaweza kuakisi kile ambacho tunachokihitaji katika tuzo hizi. Tuzo ya mwisho kabisa ambayo sio ya mwisho kwa umuhimu, nahitaji ya mwisho hapa kwa sababu nataka kuikazia, ni tuzo ya heshima katika masuala ya uongozi. Je, itakwenda kwa nani? Yote haya yapo katika mabano na vigezo na masharti navyo vitazingatiwa. Kwa hiyo hizo ndo tuzo zetu takribani 29 ambazo kwa mwaka huu 2024 tutakwenda kuzihusisha. Na tuzo hizi, narudia tena, zinawahusu watu wa kanda ya Ziwa tu. Ni tuzo za watu wa kanda ya Ziwa tu peke yao, kwa sababu tunakwenda kila mwaka tunabadilika kutokana na ukuaji wetu. Awali tulianza kabisa katika ngazi za chini, ngazi za chini kabisa kule local, na this time tunazidi kukua na tunaenda sasa kuwagusa wale manguli kweli kweli kutoka katika maeneo mbalimbali. Ndio maana hata swala zima la uendeshaji pia pamoja na hata uchukuaji wa hizo kura utakuwa ni tofauti kabisa kiprofessional zaidi kulingana na mahitaji ya soko la sasa.
Habari zenu waandishi wa habari, mimi niwape heshima kubwa sana kwa vitu vingi. Kwanza niwapongeze kwa kuwa mstari wa mbele wa kufikisha habari kubwa za kanda ya Ziwa na sehemu nyingine ambazo ni tofauti tofauti na kanda ya Ziwa. Lakini mimi niseme hongereni sana kwa sababu mimi napenda kupongeza vitu vinavyofanyika nyumbani, kwa sababu nyumbani kwanza, mambo mengine yanafuata. Issue yangu kubwa mimi leo, kwanza nao furaha kubwa sana kuona Eagle Entertainment wanaendeleza ubabe wao, tuzo za kibabe, tuzo ambazo zinaipa heshima mkoa wetu na kanda ya Ziwa nzima kwa ujumla kupitia wasanii, wadau na watu wengine. Lakini mimi mengi ni kuzungumza tu kuhusiana na wadhamini. Mimi nagonga engo kuhusiana na wadhamini. Wadhamini jamani, hili swala ni la kwetu. Swala ni la kwetu, swala ni la kanda ya Ziwa, ni swala lenu, ni la kwetu sisi. Niwaombe tu kitu kimoja. Tusapotini ili tuweze kusapotiana. Msishindwe kusapoti vya nyumbani, mnasapoti vingine na wakati mpo kwetu. Ifikie mara basi hata mtupe heshima na sisi watu wa kanda ya Ziwa. Tupate furaha, tufurahie uwepo wenu pia. Sio kila siku sisi mnatuacha alafu mnakumbatia watu wengine. Alafu baadaye ndo yale mambo, baadaye mnakuja kusema wasanii wanakufa maskini, wadau wanakufa maskini, vitu havifanyiki wakati vitu vinafanyika. Niwaombe tu mimi H Baba kama mdogo wenu, niwaombe tu tuthamini vitu vya nyumbani, tujitokeze kwa wingi.
Tutaonyesha maana halisi ya nyinyi, kwa nini mmetudhamini sisi, na sisi tutalibeba kama wanavyobeba watu wengine kufikisha kwenye watu ambao ni wahusika katika biashara yako pia. Lakini mimi niseme kitu kimoja kikubwa sana ambacho nimependa. Kwa nini Eagle? Kwa nini H Baba? Kwa nini G Sengo? Kwa nini Oscar? Kwa nini viongozi? Kwanza nitoe shukrani sana kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kabisa. Shukrani hizi ni kubwa sana kwa ndugu yangu Saidi Mtanda na mkuu wa wilaya wa Sengerema kwa kusimama na hili jambo pia. Pongezi kwa mbunge wa Sengerema kwa kusimama na hili jambo. Tabasamu. Tunatabasamu kweli. Niongee tu kitu kimoja kizuri sana na mtanielewa kwa nini nimesema hivi. Wengi wanamchukulia H Baba tofauti sana kwa mapungufu yangu yale ambayo nilionao kama binadamu, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Nimepambana na Mwanza miaka yote na hili nitalibeba kama mwana Mwanza kwa sababu linanihusu pia. Hamwezi amini ndugu zangu waandishi wa habari, badala tupande tunashuka. Hivi unajua kwamba Mwanza ndo sehemu pekee, yani kanda ya Ziwa ndo sehemu pekee ambao wasanii wa kanda ya Ziwa wanalipwa pesa ndogo kuliko sehemu yoyote. Mnalijua hilo? Wasanii wa kanda ya Ziwa ndio sehemu pekee ambao wanalipwa pesa ndogo sana kuliko sehemu yoyote. Nimeshukuru viongozi kuja kubadilisha huu mfumo. Ndio maana nimesema hongera kwa viongozi ambao wapo Mwanza wamebadilisha mfumo. Tunapozungumzia hili jambo lazima tuliweke na vile vitu ambavyo vinatusababisha sisi hatuendelei, tunakuwa hatuna manufaa, hatunufaiki, mnalalamika. Lakini sasa hivi kidogo nishukuru tu mkuu wa mkoa wa Mwanza, viongozi, wakuu wa wilaya Sengerema pia na mikoa mingine jirani na Mwanza. Nataka niseme kitu kimoja kizuri sana. Nimezungumza hilo kwa uchungu kwa sababu leo tu asubuhi nimetoka kupokea simu ya kikundi. Huwezi amini Albert mwana wa Jisengo, kikundi kina watu 20 wanaambiwa watapewa 100,000 kufanya shughuli ya muziki. Kikundi cha watu 20 wapewe 100,000 kufanya shughuli ya muziki. Hivi nafikiri bila hizi tuzo ambazo ziko hapa mbele yenu, hii heshima wasanii wataipata wapi? Mmekaa mkitusema vibaya wasanii wa Mwanza, lakini mimi niseme tu hizi tuzo zinakuja kuleta mabadiliko kwa miji yetu na kanda ya Ziwa nzima kwa ujumla. Mabadiliko haya ni kwamba inahitaji sasa tubadilike wote kwa pamoja. Wadau mjitokeze, wadhamini mjitokeze, wasanii wa kanda ya Ziwa ni wengi, wanafanya makubwa, wanapambana sana na kanda ya Ziwa, wanapambana sana kwa hali na mali. Kwa tukisapoti tuzo zinazotoka nyumbani, ndio jambo la kwanza la msingi kubwa ambao mimi nalipiganiaga kila siku. Jamani, nyumbani kwanza, tupigane, tupambane nyumbani kwanza. Kwa sababu gani Albert? Mimi leo nafurahia kuona wasanii wa Mwanza sasa hivi wanalipwa vizuri kwa sababu ya uongozi bora. Wasanii wa Mwanza wanalipwa vizuri sasa hivi. Nitoe pongezi kubwa kwa sababu watu wanalipwa vizuri. Kwa watu wakiwa wanalipwa vizuri, hata hizi shughuli zitaendeshwa vizuri. Ndio mabadiliko yenyewe. Brother, hamwezi kuleta tuzo bila kuwa na mabadiliko. Msanii analia kila siku. Msanii ndio mtu wa mwisho kwenye mafanikio. Kwa nini? Msanii anatakiwa awe mstari wa mbele, awe mfano kwa wengine. Nini maana kuwa kioo cha jamii? Tunasema kila siku watu wamesoma, wanakwambia wamesoma, sio wamesoma. Mmesoma maana yake nini? Usomi neno la msanii ni kioo cha jamii, maana yake unaelewa? Kioo cha jamii ni mfano kwenye jamii. Mfano ni upi? Unaanzia kwenye kuwa mfano. Mimi nitakuwa mfano kwa mtoto wako, kwa ndugu yako, kwa mwingine, kwa mwingine, kwa mwingine. Sababu ataangalia H Baba anafanya nini? H Baba anaishije? Sasa tusifurahie kuona wasanii hawana majumba. Tusifurahie kuona msanii analala sehemu ambayo sio nzuri. Tusifurahie kuona wasanii wanakufa maskini, sio furaha. Watu wanapenda kufurahia hivyo vitu, havisaidii kitu chochote. Ndio maana hata sisi tukijaribu kufight kidogo, wanaanza kusema oh, jamaa mbwembwe nyingi. Sio mbwembwe, nipongeze, usiseme mbwembwe, nipongeze. Kwa hiyo Eagle Entertainment, nataka niseme kitu kimoja kabisa. Mimi nawapongeza na mimi najipongeza na ninasema hivi, bega kwa bega, kuanzia sasa hivi tutaenda kwenye makampuni yote, tutazunguka, tutaongea na nyinyi pia. Tunahitaji support yenu kuibadilisha kanda ya Ziwa, na nyinyi mnahusika kuibadilisha kanda ya Ziwa.
Mkituongezea nguvu na sisi tutaongeza nguvu kwenu, kwa sababu huu sasa hivi ni mwendo wa kushikana. Yaani kanda ya Ziwa ni kushikana, tushikane, twende pamoja. Hizi tuzo bana, mimi kwangu niseme ni babu kubwa zaidi, sababu hata H Baba huwa ana tuzo zake. Lakini nitoe pongezi kwa Eagle Entertainment, mwaka wa 4 hawashuki, wanakuwa. Sasa kama leo brother imefikia hatua ya kutoa tuzo 28, sio jambo dogo, sio jambo dogo kabisa. Tuwaunge mkono, tushikane kwa pamoja. Mimi naamini kwa uwezo wa Allah tutafika na tutafika, tutafika, kwa sababu bila waandishi wa habari hili jambo halifiki kokote. Ndio maana nikasema natoa pongezi sana kwa waandishi wa habari wa kanda ya Ziwa kwa ujumla wote. Yaani niwape pongezi kubwa sana kwa sababu mmeleta mapinduzi makubwa kwenye mkoa wetu. Zamani ilikuwa ukifanya hivi inakuja maiki moja, lakini leo maiki zimeongezeka. Ni jambo kubwa zaidi. Mimi niwapongeze sana, lakini kikubwa sina cha kusema zaidi ya kusema tushikamane, tuungane kwa pamoja, tuipiganie kanda ya Ziwa yetu, tuipiganie Mwanza yetu, sababu hata walioko nje ya Mwanza wanategemea kanda ya Ziwa kwa vitu vingi sana, kibiashara, mambo mengi. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja hili jambo litaenda vizuri. Wadhamini, naongea na nyinyi wadhamini, ndugu zangu. Jamani, tushikeni mkono kama mnavyowashika watu wengine, tushikeni mkono. Jambo la kanda ya Ziwa ni jambo lenu pia. Sina cha kuzungumza zaidi ya kusema Eagle Entertainment oye. Na mwisho kabisa ametwala Jisengo amenikumbusha tu kwamba wasanii wa Mwanza, upendo tulionao tuzidishe upendo wetu kabisa, udumu na udumu na udumu kabisa. Watu wameamua sasa hivi kutushika mkono na sisi tuwashike mkono pia. Lakini niseme tu mwisho wa yote, mtanisamee kidogo, mitano mingine kwa Mama Samia, mitano mingine kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tumeona mabadiliko makubwa sana ya kimkoa na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Mimi nasema sina cha kusema zaidi ya kusema tukutane kwenye siku ya tukio. Mambo ya Eagle Entertainment bana si mchezo, Eagle Awards sio mchezo ndugu zangu. Asanteni.
Naitwa Oscar Zakaria, ni mratibu wa hizi tuzo za Eagle Entertainment Awards 2024. Mimi kikubwa nilikuwa nataka nitoe taarifa kwa waandishi wa habari, hususan kwa zile tuzo nne. Tuzo za waandishi wa habari upande wa ukatili wa kijinsia, tuzo ya mazingira pamoja na elimu. Tuzo hizi baada ya kazi kuwasilishwa, ambako dirisha inafunguliwa leo mpaka tarehe 23. Tuzo hizi majaji watakuwa ni wahariri wa vyombo vya habari kwenye zile tuzo 28. Lakini tuzo ya mjasiriamali bora yenyewe watahusika maafisa maendeleo wa jamii kutupatia mmoja, kama ni Sengerema, Mwanza, kutokana na kazi wanazozifanya. Na hizi tuzo zingine zote zilizobaki zenyewe ni watu watachagua. Hakutakuwa na paneli ya majaji kusema msanii bora wa mwaka huu ni fulani. Kwa hiyo kupitia website ya www.eagleentertainmentawards 2020, nirudie, kupitia website ya www.eagleentertainmentamaward.co.tz watu watashuhudia huko baada ya zoezi kufunguliwa na kuchaguliwa washiriki, wananchi ndio wataamua. Kwa hiyo kabla ya mshiriki hajaja kwenye eventi siku ya tarehe 14 mwezi wa 12, tayari matokeo yanakuwa yako wazi. Kwa hiyo ni wao wenyewe wasanii kujihamasisha, kuhamasisha washabiki wao wapigie kura. Hakutakuwa na majaji, majaji ni wananchi, tofauti na hizi tuzo za waandishi wa habari ambazo ni wahariri wa vyombo vya habari ndio watahusika na kupatia mshindi. Kwa hiyo zoezi litakuwa ni wazi. Kwa hiyo ni tofauti na tuzo zingine. Tuzo hizo nazo zinatumwaje kazi zao? Kwa upande wa wasanii wa mziki watatuma kupitia namba ya simu na email pia, ambako kwa upande wa namba ya simu ambako itatumika kupokea kazi ni 0755 322 445. Hiyo ni namba ambayo itatumika kupokea hizo kazi. Lakini pia kwa upande wa email ni hassankuku9@gmail.com. Utatuma kazi yako kama ni msanii au linki ya video yako, lakini ukijielezea unashiriki kategori ipi.
Kwa hiyo hivyo ndio mfumo ambao tutapokea, na mfumo wa kuwapata washiriki ni wananchi ndio wanaamua, lakini matokeo watapata kupitia website ya www.eagleentertainmentsawards.co.tz. Asanteni sana.
Nipende kutumia fursa hii kama mwandishi wa habari mkoa wa Mwanza. Kwanza kabisa naipongeza hii kampuni ya Eagle Entertainment, inayafanya vizuri kwa kutoa tuzo. Nakumbuka mwaka jana tulihudhuria katika tuzo hizi, lakini nasikitika kusema kwamba idadi ndogo sana ya waandishi wa habari ambao walishiriki katika kategori ya kuwasilisha kazi zao. Kwa hiyo napenda kuwasihi sana waandishi wa habari hususani wa kike. Nafasi hii tuitumie vizuri, tushiriki kutoa au kuwasilisha kazi zetu ambazo tunazozifanya. Tumeona hapa Eagle Entertainment imetoa nafasi tatu, tuzo kwa wanaoandika habari za elimu, mazingira, lakini pia na ukatili. Kwa hiyo nawasihi sana waandishi wa habari hususan kanda hii yetu ya Ziwa watume kazi zao kupitia namba 0675653207 ama hassankuku70@gmail.com. Kwa hiyo waandishi wa habari wenzangu wa kike na wa kiume, tutumie nafasi hii au fursa hii ambayo imetufikia sisi wakazi wa kanda ya Ziwa kutuma kazi zetu ili tupate fursa ya kutambulika na kupata tuzo, ili kile ambacho tunakifanya katika jamii zetu kipate kutambulika. Asanteni.